Mnafikiri ulimi umeteleza? Ndivyo wanavyofikiria, kwa sababu kwa nchi yetu rais ni kila kitu, ndiye anayewapa watu vyeo na kuwashusha vyeo. Kila mtu anayeweza kukusumbua wewe amepata mamlaka yake kwa rais, awe jaji anayekufunga bure au hakimu, awe mwendesha mashtaka anayekufungulia kesi za uongo, awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeiba uchaguzi. Hatuna rais aliyechaguliwa, by the way, hatuna rais aliye. Rais akichaguliwa, matokeo yake huwa yanatangazwa kwenye gazeti la serikali, kila jimbo amepata kura ngapi. Ya yule bwana wa Zanzibar anaitwa nani? Yule mwana Mwinyi yule, sio Jecha, Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi, matokeo yake ya kila jimbo yapo, yametangazwa kwenye. Ya Kikwete 2010 yapo, ya Magufuli 2015 yapo, ya wabunge yapo, jimbo kwa jimbo, ya madiwani yapo Tanzania nzima, kata kwa kata. Matokeo pekee ambayo hayapo ni ya Magufuli. Mimi natembea na manyaraka kwa sababu najua kuna mambo mengi kwenye makaratasi haya. Magufuli wanasema alishinda sijui milioni ngapi. Uliza Temeke alipata ngapi, hawawezi wakakwambia. Pwani alipata ngapi, hawawezi wakasema. Chato alipata ngapi, hawawezi wakasema, kwa sababu walitangaza tu ameshinda. Sasa mwenyekiti anayetangaza hivyo, anayetangaza kitu ambacho ukimuuliza zionyeshe zimepatikanaje hizo hesabu, hana jibu, ni mteule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wasimamizi wa uchaguzi wote wa majimbo wateule wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi, DCI, nani, waziri, naibu waziri, kila yeyote anayeweza kukuvuruga wewe ni mteule wa rais. Ndio maana kwa miaka 5, miaka 7 sio mitano, tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati sheria inasema ni halali kwa chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na kupewa ulinzi wa polisi. Lakini tumekatazwa miaka 7 kwa sababu Mungu wao amekataza. Ukiwauliza mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Kwa akikwambia ua mama yako unaua, sio? Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, nazungumza maisha magumu, hayo mengine ni ya ni rasharasha. Rais ana mamlaka hayo niliyoyasema ya kuamua bando liwe shilingi ngapi. Msimlalamikie Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ni karani tu, anayeamua kwa mujibu wa katiba hii, anayetoa ridhaa ni rais. Ndio maana mkipiga kelele sana, anakuja anasema kwa sababu nawapenda sana nimeondoa tozo, alafu anataka muamini kwamba hizi tozo zililetwa na Mwigulu Nchemba. Katiba inasema bunge haliwezi likajadili chochote cha tozo mpaka kimepata ridhaa ya rais na kimewasilishwa bungeni na waziri. Kwa hiyo ni Samia Suluhu Hassan Ni rais ndiye anayetupatia shida hizi, na ni rais kwa sababu, sio kwa sababu Samia Suluhu Hassan ana roho mbaya, ni kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kuamua atutozeje kodi, atumieje pesa zetu. Kwa sababu ya mamlaka hayo ya rais, tumekuwa na marais wezi. Kama kuna mtu anafikiri nasema vibaya, akasome kitabu cha Mkapa, Maisha Yangu. Mkapa kakiri kwa maandishi waliiba dola milioni 100 mwaka 2005 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa. Na mnakumbuka yale mabilioni yaliyotolewa Benki Kuu kwa Sandarusi kwa mujibu wa Mheshimiwa Zitto Kabwe, yale ya Tegeta Escrow ya Kikwete. Kwa sababu rais ni Mungu wa Tanzania, tumekuwa na marais wezi. Anayebisha nimesema asome kitabu cha Mkapa na atuambie nani aliyeruhusu mabilioni ya Tegeta Escrow yakaibiwa. Sisi tulionyeshwa karatasi bungeni inasema ya mtu anaitwa nani yule bwana alikuwa katibu wa rais Prosper Mbena, akapewa ubunge, ni mbunge nasikia wa wale ubunge wa Magufuli wa. Anasema hela hizi toke kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza hivi. Mheshimiwa Rais manake Kikwete. Sasa ndugu zangu, hayo maneno kwamba rais ndio anayeamua mambo ya kodi yote na tozo na kadhalika, tumetoka nayo mbali sana. Tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais, Nyerere na watu wake penye gavana wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo gavana wa kikoloni. Matokeo yake ni haya: kila unachonunua dukani kina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua ni rais. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu. Ardhi hii, ardhi mliosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ila inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa Na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust, maana yake ni mali yake, anaweza kuuza. Na nani asiyejua kwamba wamekuwa wanauza? Ukienda Imarate sasa hivi, Sharjah wamefungua shamba la wanyama, zoo. Zoo mahali ambapo wanakusanya wanyama mbalimbali. Sharjah wamefungua the biggest zoo in the world. Ina miti zaidi ya 100,000 kutoka Afrika. Ina wanyama zaidi ya 50,000 kutoka Afrika. Mnafahamu wale hao wanyama wanatoka wapi? Kuna biashara kubwa inafanyika Loliondo kwa zaidi ya karibu miaka 30. Ilianza na Mwinyi, ikapokelewa na Mkapa, Kikwete akaiendeleza, Magufuli ajifanya mtetezi wa wanyonge akaifumbia macho, na Samia amesema Wamasai na waondoke kabisa, ili Waarabu wa Imarate wahamishe wanyama wapeleke kwao. Unafikiri wakipeleka wanyama kwao watalii wataenda wapi? Hizi ndege za Magufuli zinapandika hizi? Mliambiwa kwamba watu kanunua ndege tulete watalii. Wanyama wakienda Sharjah, watalii wataenda Sharjah. Na yote hii inafanyika kwa sababu kwenye sheria zetu rais ni Mungu. Kwenye madini mpaka kwenye maji. In fact, marais wetu wanaamini wanatumiliki na sisi wenyewe. Hela za nchi wanaziita zao. Rais anaenda anakopa huko, akikopa unakuja kulipa wewe. Halafu akileta hiyo pesa ya mkopo mnapiga makofi, utafikiri sijui ni kitu gani. Rais ametuletea hela, ni hela za rais. Zikiliwa, nani anayehoji? Kwa sababu ya mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba. Na hii imeanza tangu mwaka 62. Sio dhambi ya Samia Suluhu Hassan, sio dhambi ya Magufuli even, sio dhambi ya Kikwete, sio dhambi ya Mkapa, sio dhambi ya Mwinyi, ni dhambi ya baba wa taifa, ndiye aliyeileta. Anayebisha aseme nani aliyekuwa rais mwaka 62. Na walisema wakati wanatengeneza hiyo katiba iliyotuletea rais, hatukuwa na rais tulipopata katiba ya uhuru mwaka 61, tulikuwa na waziri mkuu. Wakati Nyerere na TANU yake wanatengeneza hiyo katiba ya kumfanya rais Mungu wa Watanzania, walisema hivi, wa Watanganyika wakati walisema hivi, iko kwenye kijitabu kinaitwa Waraka wa Serikali ya Tanganyika juu ya Jamhuri ya Tanganyika. Walisema huyu rais tunayemfikiria, tunayempendekeza atakuwa na mamlaka sawa na mfalme au na chifu wa kikabila, kwa sababu kwetu sisi rais hawezi akawa na mamlaka tofauti na mamlaka ya mfalme au mamlaka ya chifu wa kabila. They were absolutely clear. Walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka rais awe Mungu wa nchi.
Na moja. Mamlaka ya aina hii yametunyang'anya sisi wananchi nguvu. Kila mmoja wetu amekuwa ombaomba, kila mmoja wetu ombaomba. Rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, kila mmoja na kabakuli kaombaomba. Sasa kama tumechoka kweli, kama kweli tumechoka, ni katiba mpya, ni katiba. Bila katiba mpya halitawezekana. Bila katiba mpya hakuna kitakachowezekana, niwaambieni. Bila katiba mpya hatutapata tume huru ya uchaguzi. Na hili swala la katiba mpya lina umri leo wa miaka 32. Lilisemwa rasmi mara ya kwanza na Jaji Mkuu Francis Nyalali, ambaye alipewa jukumu na Rais Mwinyi la kukusanya maoni juu ya Tanzania ya vyama vingi. Pendekezo muhimu ambalo CCM walikataa tangu mwanzo, katiba mpya. Likarudiwa na Jaji Kisanga mwaka 98, likarudiwa na Jaji Mark Bomani mwaka 2003, likarudiwa na Jaji Warioba miaka ile ya Kikwete. Na miaka yote wanapiga chenga, wanasema katiba haikuwekei ugali mezani, katiba inakuletea tozo lukuki, na kwa hiyo inakunyima ugali mezani. Kwa hiyo nilipotangaza kurudi, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja: kutengeneza nguvu ya umma wa taifa la Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Mwenyekiti wetu na chama chetu tumefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na Rais Samia mpaka amefika hapa alikofika, kwa sababu alikubali tuzungumze. Alikubali tuzungumze kwa sababu mambo ya Magufuli yalishashindikana. Sio fadhila, ni kwa sababu umagufuli ulikuwa hauwezekani tena. Kwa heshima yake Rais aliliona hilo. Alianza vibaya, tusije tukaacha kusema. Alianza vibaya kwa kusema kuzungumza.